Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, baadhi yenu msisengenyane wenyewe kwa wenyewe. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Katika dhambi iliyo shamiri katika mujtamaa, alghiba. Tena mtu anza astaghfirullah, kusengenya dhambi, lakini bwana anza na astaghfirullah na ajua kwamba kusengenya dhambi. Sasa maneno haya sijui ni kwamba aona kwamba ndio hata andikiwa dhambi au sijui hata sielewi. Kusengenya kubaya, lakini ndugu yetu kazidi. Ataanza kumpopotoa pale, ka ka ka. Dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo analichukia. Mwenyewe anachukia, kama utamwambia atasikia, atalichukia jambo hili. Wamtaja kwa jambo hilo, ana hili na hili na hili, kafanya kadha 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 wa kadha. Wamsengenya bwana, unakula nyama yake. Haya ni madhambi yamekithiri. Sasa iwe ni kweli kafanya, itakuwa ni ghiba, na kama si kweli hajafanya hivyo, hiyo ni jambo jingine kubwa zaidi. Sasa ni buht, ushafanya iftira juu yake na dhambi yake ni kubwa kweli kweli mbele za Allah jalla wa ala, na utakwenda kufungiwa katika moto, katika radghatu khabal. Hutatoka hapo mpaka ulete ushahidi wa ulioyasema. Hapo ndipo mahali inapokuchuruzika usaratu ahli an-nar, ule uchafu wote, usaa, damu, kinyesi, nini, vyote vya watu wa motoni vimemiminika hapo. Wewe umefungiwa katika moto, umekaa hapo sasa kwa sababu ya uovu ulichousema, umemzulia uongo fulani na hatadhurika chochote, bali umempandisha daraja mbele za Allah, na wewe umejitafutia matatizo. Na watu wakati mwingine huzuliana uongo kwa chuki tu, kwa sababu amchukia mtu fulani, atazusha jambo baya kabisa dhidi yake, wala haogopi. Huko katika mitandao ya kijamii, wasail tawasul alijtimai imejaa mambo kama hayo, vitu vya kuungaunga na kuwazulia watu urongo na ghiba imejaa huko. Fahdhar ayuha almuslim, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuh, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa tayari ni mfu? Mnalichukia hilo la kula nyama za wafu, chukieni na hili la kusengenya. Ndugu yako amekufa, wamla nyama, ha? Si walichukia hilo? Basi chukie na hili la kusengenya. Ukiona watu wamekaa mahali wamsengenya mtu fulani, sio tena ndo wasogea hivi. Ehe, watu wakianza ghiba, ondoka, au wakataze, jamani, mazungumzo haya hayafai. Utalaumiwa na watu, wewe nini bwana, uifanya kadha kadha, wale wale. Wewe usiwasikilize wale, wewe ondoka, kwa sababu ghiba ni yule anayezungumza na yule anayesikiliza, nyote mmeshirikiana katika ghiba, kwa sababu yule hawezi kuzungumza na mti, hawezi kuzungumza na ukuta, kwamba asengenya anamwambia ukuta fulani hivi. Ataka mtu amsikilize ambaye ni wewe. Sasa wewe ukiondoka pale, hakuna ghiba tena itakayoendelea. Lakini maadamu umemakinisha sikio lako, hebu niambie ilikuwaje vile, kama vile wataka kutengeneza, kumbe wataka kujua aibu za ndugu yako, ukamwambie mkeo, bwana nimekutana na bwana fulani bwana leo, kamniambia maneno mimi sikumuelewa kabisa. Unajifanya hujaelewa, ushaelewa kila kitu. Anasema hivi na hivi na hivi na hivi bwana, kumbe fulani hivi na hivi, mimi sikujua bwana hivyo. Fulani bwana hivi, naye achangia pale, asema ili kesho asubuhi akamwambia rafiki yake kule Tanzania wasema shoga yake. Asubuhi tayari kashamwambia, umesikia pale fulani, mumewe ndo kamletea mzigo ule, na yeye anahamisha nyumba ya pili, inakwenda nyumba ya tatu, nyumba ya kadha, kumbe hawana lolote wale, ilikuwa hivi na hivi. Habari zinakwenda mtaa baada ya mtaa, mji baada ya mji. Umbea umeuchukua na ghiba umeichukua huko kwenye maskani yako, umeipeleka nyumbani kwa mkeo, unakwenda kumwangamiza, na yeye anaieneza katika miji.
Hii ni tabia chafu alikuwa akiifanya Abu Lahab na mkewe Ummu Jamil, hamalat al-hatab, dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.